Je, mtu ambaye haswali akiamua kusimama swala za usiku akaomba dua zake zitajibiwa?
Mtu
Mtu haswali yeye, lakini swala za usiku akasimama kuomba, nyakati za usiku akasimama kuomba dua kwa Allah, atajibiwa?
alhamdulillah, mtu kwanza kama hasali yeye kafiri kwa mujibu wa hadithi Mtume sallam anasema al-ahdu alladhi baina wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Ni tofauti sisi baina yetu baina ambayo sio Muislamu, sala yeyote ambaye Mtume anasema hasali ni kafiri. Ya kwanza. Ya pili, kama huyu anasali qiyamul layl ametubu kwa Allah Taala, sala zake sahihi. Ile kama amesema qiyamul layl na shida tu anaomba dua, baadaye hasali tena hasali, huyu kafiri.
Asante.
Na hadithi nyingine imekuja Sheikh Mashi, Mtume wa sahaba wamemuuliza utatofautisha vipi ummat wako, ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ummat al-ijaba, utamtambua vipi mbele ya umati ya watu? Mtume kasema namtambua sehemu ya wudhu inatoa nuru, maana walikuwa wanasali. So mtu ambaye hasali, hata kama anaitwa fulani Ahmed Ali, hata kama babake shekhe, familia yake wote Muislamu. Uislamu sio cheti, Uislamu ni vitendo. Mtume hawezi kumtambua. Mimi hapa nasema neno moja, sijui umekushtua hii neno. Ummat Muhammad iko A na B.
Ndio?
Umma iko A na B, iko ummatu da'wa na ummatu ijaba. Shasikia hii?
Bado.
Maanake mtu yote ambaye leo sio Muislamu, Myahudi au Mkristo au hana dini, amezaliwa baada ya Mtume sasa Allah ametumwa, yeye tayari automatic ummatu Muhammad huyu. Unaona vizuri?
Ndio.
Bibi ummatu Muhammad, dawa ya Mtume sallam inalenga yeye na husika yeye, anatakiwa aamini. Ito ummatu da'wa, dawa ya Mtume
Inamuhusu.
inamhusu yeye. Kama hajaamini kwa maksudi, tangia motoni. Sisi ummatu Muhammad, ummatul ijaba, tumejibu, tumesilimu. Maana wanasema ummatul ijaba, sio ummatul da'wa. Mwelewa vizuri?
Ndio.
Naam.